Na story ya kwanza ambayo imefanya vizuri ndani ya mitandao ya kijamii na hisi imeinua na masikio na macho ya watazamaji wengi na watu wengi sana hapa nchini Tanzania ni kuhusiana na ujio wa makamu wa rais wa nchi ya Marekani.
Yes. Yeah.
Kamala Harris aliweza kuja bwana Tanzania, lakini unajua mjomba, nimeshangaa Marekani bwana, watu Air Force One imebeba magari.
Yes. Mm. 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 Yeah.
Magari yameweza kuja, yaani vitu vizito, katua pale na ndege yake mwenyewe.
Vitu vizito mule. Yeah.
Watu wameweza kumshangilia, kulikuwa na ngoma za asili. Nikasema ila Watanzania tuna ukarimu, watu tumekaa macho hadi saa ngapi za usiku tunacheza ngoma za asili airport tukimpokea.
Yes. Sana. Ngoma. Yeah. Yes.
Kama and she's pretty, very beautiful.
Yeah. Yeah, as you say, as you say. Ah, mimi unamuona kwanza. Alifika, alipokelewa kwa furaha, tunamuona mheshimiwa rais ameenda kumpokea.
Rais Samia Suluhu Hassan.
Ni upendo. Unajua Tanzania ni nchi fulani ya upendo. Hadi mimi nasema alikuwa tu anachoma mafuta kuja na magari ya nini. Yaani hapa ulinzi upo wa kutosha, amani ipo, lakini nafikiri labda na wasiwasi kama Watanzania kwamba unaenda kwa mtu anakuuliza utaondoka lini. Sasa huyu amekuja na vitu vyake mwenyewe, unamfukuza, unamlisha wewe.
Gari
Wewe una uhakika mule na vyakula alibeba, maana gari niliona mzigo, yani magari yanatoka ndani ya ndege.
ile ndege ilikuwa sio ya kitoto.
Ah, nikasema hii ndege hatari. Hii dude kubwa.
Bonge la dude hilo mjomba. Lakini pia ni utaratibu wa Marekani huwa kwa sababu ziara yake unajua imeanzia Ghana ndo akaja huku Tanzania.
Okay. Yeah.
Lakini sio hivyo tu, hata ukimtoa sasa waziri mkuu wa Marekani yeye kuja na gari lake na ndege yake, kila kitu, msafara wake.
Mm.
Hata mheshimiwa rais wa zamani wa Marekani Obama aliwahi kuja pia na ndege yake, magari yake, yaani kila kitu ni cha kwake.
Mm. Yes. Yeah. Yes. Mm.
Hakuna cha sijui tukodishie, ni wao hawana hizo nasaba za umaskini, hawana.
Yeah. Hawa wanakosea. Mi nafikiri kuna mtu anakuwa amepeleka maneno kwamba kule hamna magari labda au wanatukadiria wakajua watu watatembeza kwa miguu, lakini nafikiri labda ni utaratibu tu wao na pia wana hivyo vyombo vyenye uwezo wa kusafirisha magari. Kwa hata sisi tukipata ndege nayo beba mama, tunambebea gari lake, nampelekea, anaenda nalo na yeye na kuzunguka nalo. Lakini nafikiri ni utaratibu tu, jambo ambalo sio baya sana. Sisi tumelishangaa kuona, unaona hilo dubwana hilo umo ndani yes, ulikuwa mkubwa sana, nimebeba vitu vizito.
Ona mdude ule mjomba, mdude du bwana linabeba magari mengi, msafara ulikuwa mrefu kweli. Ni mfano wa ndege Air Force One, ni mfano wake, linakuwa dubwana kubwa kama hilo.
Yes. Yeah, yes. Kubwa kama hivyo. Yeah.
Ndani yake linabeba magari.
Yes, umo magari sio moja, magari mengi, vifaa vingi, yani umo kila kitu amebeba, ni nyumba umo inayotembea.
Ni magari mtazamaji.
Yani amehamisha kwake. So ilikuwa hatari sana, hatari sana.
Hatari na Waswahili wanasema hatari na nusu.
Na nusu, yes.
Lakini pia nimependa kwa sababu imekuwa ni desturi na utaratibu.
Ah, amekuja yeye na mume.
Na mume amekuja na mume wake.
Wow. Ya, nafikiri ni nzuri. Ah, yuko kwenye tour, kamsindikiza ya.
Kamsindikiza mama.
Kitu kizuri.
Twende huko Tanzania wasije wakakuiba. Inawezekana naye ana wivu kidogo eti.
Mm. Eh, anavyoonekana. Ah, lazima mi nadhani ni katika kumsapoti mke wako. Yaani ni nzuri sana kwenye kazi. Kama mke wako anaenda sehemu anajua kabisa atakaa kule, anakuacha nyumbani we na watoto, hamna dada wa kazi. Wewe unaondoka na waifu wako, mnaondoka kwa sababu naye yule mwanaume tayari ni kiongozi. Kama mke wake ni makamu wa rais, na yeye ni mme wa makamu wa rais.
Ni mume wa makamu wa rais.
Kwa hiyo naye anatambulika. Kwa hiyo kumsindikiza waifu wake.
Kwa sasa mjomba, subiri kwanza, mimi sijaelewa. Kwa na mimi sasa hizi hapa nikiwa rais, sema amina basi.
Amina mjomba, ikitokea. Yeah.
Kwa mume wangu naye atakuwa anafuata, tunaenda kila sehemu ananifuata.
Sasa anakuacha uje, yeye anabaki na nani nyumbani? Yeye ni furniture. Yeye hataki kukaa ndani, anaenda na chombo chake. Yaani wewe amekuchukua, inabidi azunguke na wewe unakoenda naye awepo.
Basi nitoe tu wito mjomba, na wewe utafute mke ambaye atakuwa rais au
Yes. Anazunguka na mimi kwenye comedy, kwenye kazi zangu hizi, kama isiwe tu kwenye urahisi, iwe sehemu yoyote ambayo mtu unaenda, nenda na mwenzio, usimwache nyumbani. Yeye sio vyombo vya ndani. Kama unaenda kwenye huduma yoyote, yani kwenye jambo lolote, iwe hivyo.
Unaenda na mwenzia unatembea naye.
Ya, unaondoka na mke wako, kama ni mme wako mnaenda naye.
Namna hiyo.
Pia inakuwa inaongeza hata heshima fulani. Kwa kama kulikuwa na maonezi, watu wasema mme wake yupo au mke wake yupo, endelea kumzoea hivyo. Kwa mimi napenda hivyo.
Yes, na bwana, hilo ndio jambo kubwa ambalo limefanya vizuri, na vitu katika hotuba yake pia ameongelea vitu vingi sana, vitu vingi sana vimeongelewa ikiwa kwa ujumla wake tu kumuelewesha mtazamaji, ni wameongelea vitu vingi kuhusiana na kuboresha uhusiano kati ya Tanzania na Marekani, lakini pia kuinua wanawake kwa namna moja ama nyingine.
Okay.
Kusema kweli imekuwa ni neema, imekuwa ni baraka, na sasa amemaliza ziara yake na ameelekea Nchi nyingine, ameelekea Zambia.
Zambia. Yeah.